Mkuu wa Mkoa wa Katavi Amos Makalla aridhishwa na marekebisho yaliyofanywa ujenzi wa kituo cha afya Kanoge, kata ya Kanoge, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Pia aahidi Kanoge kitakuwa ni kituo cha mfano. Serikali ilitoa milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya.
Ilipokea jumla ya fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 400 tarehe 20 ya mwezi wa 12 2018 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa kituo cha afya Kanoge. Mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2018 fedha hizi zilipelekwa kwenye akaunti namba 61910018863 ya kituo cha afya Kanoge na tangazo la ujio wa fedha hizo kubandikwa kwenye mbao za matangazo za kata na kituo husika. Hadi sasa jumla ya shilingi milioni 390,015,149.86 zimekwisha tumika sawa na asilimia 97.5 ya fedha zilizopokelewa. Matumizi haya yanajumuisha malipo yaliyofanywa kwa mafundi na ununuzi wa vifaa kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo yote, mfano bati, mifuko ya saruji, mabomba na vifaa vingine kwa ajili ya mifumo ya maji, vigae, vifaa vya dari, gypsum board, vifaa vya umeme na vifaa vinginevyo vya ukamilishaji. Jumla shilingi milioni 9,984,850.14 bado hazijatumika na zitatumika kwa kazi zinazoendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi amesema wanakanoge wanapaswa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi huo wa kituo cha afya.
Zangu, leo nimekuja kwa ajili ya kuja kuona kituo cha afya Kanoge. Kituo hiki ni kituo kikubwa na lazima kwa kuanza, lazima wanakanoge tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha milioni 400 kutujengea kituo hiki. Hiyo haitoshi, ametoa fedha tena kwa ajili ya vifaa tiba milioni 300 kwa ajili ya kituo hiki. Sasa nia ya serikali ni kuleta huduma karibu na wananchi, na jana nilikuwa nafungua mkutano wa wadau wa afya. Nia ya serikali ni kuimarisha au kuboresha afya ya msingi kwa wananchi. Wananchi hao wawe na zahanati na kituo cha afya iwe hospitali yao ya rufaa wakishindwa katika zahanati. Tumekubaliana na nimeagiza wakuu wa wilaya watahamasisha wananchi kila kijiji tuanze na miradi ya kujenga zahanati, lakini sisi Rais ametusaidia kuboresha kituo chetu hiki, ndio itakuwa rufaa yetu tukishindwa katika zahanati. Sasa pamoja na nia nzuri hiyo, ujenzi wake ulikumbwa na dosari na mradi huu haukuzinduliwa au kuwekwa jiwe la msingi wakati wa mbio za Mwenge. Uongozi wa serikali ya mkoa uliunda kamati ya watu kuchunguza dosari zilizoainishwa katika mradi huu, zilikuwa 16. Nafurahi kwamba leo nimefika hapa, nimekagua mradi wote, majengo yote matano, wodi ya wazazi, chumba cha upasuaji, maabara, nyumba ya mtumishi, wodi nani ya kuhifadhi nani, chumba cha kuhifadhi maiti nakili. Na kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tumeridhika kwamba kasoro zote zimeshughulikiwa na jengo yako katika hali nzuri. Iliainishwa tofali ziwe na ubora, sasa zimekuwa na ubora. Mahali fulani nguzo ziimarishwe, ziwekwe zege, wameweka zege. Mahali fulani mchwa alianza kula milango, imebadilishwa. Mahali fulani paa liimarishwe, wameimarisha. Kila kipengele na majengo jamani, yanapendeza hayapendezi? Kwa hiyo kwanza Niushukuru uongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na watendaji wote wa ofisini kwangu na vyombo vyote vya dola vilivyohusika katika uchunguzi na ushauri wao wa kitaalamu na wote tuliohusika katika kusimamia kurekebisha kasoro hizo. Hakika sasa imenipa nguvu mimi ya kutembea kifua mbele kwamba kituo cha Kanoge cha afya kitakuwa kituo cha mfano. Niwashukuru wananchi mliojitolea, kuna fedha, nguvu kazi, mmeshiriki. Hivyo ndio vinavyotakiwa, na muendelee kushiriki katika miradi yote ya maendeleo, kwa sababu miradi hii inajengwa kwetu. Lakini tutaendelea, bado haijaisha. Alikuwa amepewa deadline leo, lakini nimeona wako busy wanaendelea. Mtakapotakiwa kutoa mchango wote, naomba mshiriki vizuri. Kituo hiki ni cha kwenu. Na mimi kwa sababu kituo kilikuwa na kasoro, na ili kumhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Rais, yeyote atakayekuja awe waziri mkuu au nani, nataka nije nimlete hapa, mwambie bwana, kituo ambacho kilikuwa na kasoro tumekirekebisha, sasa ndio hiki hapa. Nini tunajifunza nini katika hili? Ni kwamba awamu hii haina lele mama na fedha za umma. Tunapopewa dhamana ya kusimamia miradi hii, wote tutimize wajibu wetu. Niwapongeze mkimbiza mwenge kwa kuona dosari hiyo na kuwa na msimamo wa kukataa, lakini kukataa kwake imetupa funzo sisi tunaosimamia kwamba siku nyingine tuwe na watu makini ambao wakipewa majukumu wanatimiza vizuri. Lakini pia ametusaidia kubaini kasoro. Tungeendelea kuwa nazo, jengo lingekuja siku moja linaanguka. Wanasema katika mwongozo wa chama mwaka 84, kujikosoa ni silaha ya mapinduzi. Tumekosolewa na tumesimama imara, na tutakuwa na jengo la mfano katika wilaya yetu ya Mpanda na halmashauri ya Nsimbo. Kanoge oye! Basi niwaombe na nyinyi wakandarasi, timizeni wajibu wenu. Leo mliambiwa ndio mwisho, lakini nimewaona, nimefurahi, wote wako site. Kina Wenso mko huku, mmehamia huku, mmeacha mjini, mko huku mnafanya kazi nzuri, wakandarasi wote, mafundi sio wakandarasi, mafundi, kwa sababu tunatumia force account. Naomba sasa mkamilishe kazi vizuri. Nimeona milango mizuri, tiles nzuri, yani safi. Kwa hiyo kamilisheni kazi kama zilivyokuwa zimepangwa. Kituo hiki naambiwa kuna watu wanatoka Tabora, si ndio? Wanakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo bado sio kata tatu tu, ni zaidi. Wananchi wengi wanahitaji huduma hapa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukamilisha haraka ili wananchi, vitanda tayari vipo, vifaa tiba tayari wameshaagizwa, fedha tayari zipo. Naomba mkikamilisha.
Pia wananchi wameishukuru serikali kwa kukamilika kwa miundombinu ya kutolea huduma za afya kituo hicho, kwani kimewaokoa kwa kutosafiri umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma za afya.
Jina langu naitwa Mariamu Obedi Stefan.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Haya, na mimi ya kwangu
Mimi kwa ugeni wa mkuu wa mkoa nashukuru sana kwa kuja kuona majengo yetu ambavyo yamekamilika, ambavyo ndio huduma yetu sisi wakaaji wa kata hii ya Kanoge.
0763 44 44 5. Yaani rahisi, 763 44 44 55.
Hivyo tunashukuru kwa vile John Pombe Magufuli alijitoa kutujengea majengo haya ili yaweze kutusaidia katika hali zote za afya yetu, za afya zetu.
Mimi wewe ukinipigia simu ukiona sipokei, wewe tuma message, lakini nieleze kero yoyote, sio kuniomba hela.
Hivyo Pia namshukuru mkuu wa mkoa kuja kuangalia hayo majengo na kukuta kwamba yamekamilika na kuweza kushukuru Rais John Pombe Magufuli kile alichokifanya.
Kero zozote niko tayari kupokea, lakini sio hiyo mizinga hiyo. We niambie tu leo bwana, ulisema tupewe vibali tukavune, mpaka sasa hawajatupa.
Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati wananchi wa Kanoge juu ya hayo majengo.
Wewe bwana, hiyo sensa mbona hawajaja kuja kufanya kutuona sisi wahanga tuliotolewa? Na mimi nakuwa.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Kanoge, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, mimi ni Esau Anangisye wa HAROUB Online TV.